Nilishasema kwamba wakati Yesu anapokuja, ikumbuke kwamba atakuja ghafla, na sisi tunatakiwa kuwa katika maandalizi ya ubikra. Na naomba unisikize kwa makini kwenye kipengele hicho cha ubikra. Sasa ubikra wa kiroho. Kuna ubikra wa kimwili kwa wasichana na kuna ubikra wa kiroho kwa wote wa jinsia zote, wa rika zote. Katika Luka 21 mstari 34 mpaka 36 anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Hapo Yesu anawaambia wajilinde, watunze ubikira wa kiroho kwa kujitenga na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, anasa za dunia hii, mapato haramu ya hapa duniani na vitu vingine vyote ambavyo ni kinyume na maadili ya Kristo. Anasema jiangalieni au jitunzeni. Huko ndiko kutunza ubikira. Katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11 nasoma. Kwa kuwa umelishika neno na subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Maneno muhimu hapa yanasema, mimi kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, maana yake umejitunza ubikira wako wa kiroho, mimi, Yesu anasema, nitakulinda. Neno kukulinda maana yake nitakukinga utoke, yani nitakuondoa usiingie katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Maana yake ni kwamba unyakuo ukifanyika, ratiba ya kalenda ya Mungu iko sehemu mbili. Duniani itakuwa ni utawala wa uasi wa shetani na wateja wake, watumishi wake, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Wataweka serikali ya kidikteta ambayo haijawahi kuwepo duniani, na watakuwa na serikali moja na dini moja, na anayeabudiwa ni mpinga Kristo, wala sio Mungu halisi, wala sio Yesu Kristo. Na ili wafanye uasi kwa viwango vya juu, ili Mungu ashushe ghadhabu yake juu ya dunia hii kwa viwango vya juu. Na hicho kipindi kinakadiriwa kuwa cha miaka 7 hapa duniani. Sasa kumbuka, tunaponyakuliwa tutakaa mbinguni miaka 7. Nayo imegawanyika sehemu mbili, miaka mitatu na nusu na miaka mitatu na nusu. Na hapa duniani dhiki miaka 7, miaka mitatu na nusu na miaka mitatu na nusu, awamu mbili, jumla miaka 7. Sitaeleza hayo kwa sababu muda huo sina, labda kwenye masomo yajayo. Pointi kubwa ni hiyo. Yesu anasema wakati ninapokuja kulichukua kanisa langu, nitakuchukua ili usiingie katika kipindi cha dhiki kuu ambayo ghadhabu ya Mungu inaushukia ulimwengu wote.
Yaani walioko chini, walioko duniani. Wakati wanalia na kusaga meno duniani, sisi tunakula na kunywa na kusherehekea mbinguni. Na huwezi kufurahi kama hujui kwamba utakwenda, lakini kama unaamini utakwenda, hapo ndipo mahali pa kuchangamkia, kwa sababu maana ya kuwepo kwako hapa itakuwa haina maana. Kama huwezi kuchangamkia hapo, maana yake una mashaka na kule, kwa hivyo nitaingia kweli? Na kama huingii, unajua huingii tu, dhamiri yako ndiye shahidi wako. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 3, tuko kwenye ubikira. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Hapo tunalipata neno moja kwa moja kama lilivyo. Anasema Paulo, naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama na yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Unyofu na usafi kwa Kristo ndio ubikira. Tuko pamoja? Swali langu, mpendo wangu, wewe ni bikira? Tena sio bikira tu, ni bikira safi. Maana kuna bikira wachafu. Mabikira lakini wachafu. Hilo ni somo jingine. Anatakiwa bikira safi. Usafi wa moyo ambaye Yesu Kristo neno lake limekaa kwa wingi moyoni, ambapo roho yako imejaa Roho Mtakatifu tele rohoni. Hiyo ndio vinavyokufanya uwe na sifa ya kuwa bikira safi. Hayo ni maisha ya ndani, lakini yana reflect na maisha yako ya nje. Ukiwa bikira safi rohoni, utaonekana tabia na mwenendo wako kwa nje. Lugha yako itaeleweka, huyu ni bikira safi. Jinsi unavyochukuliwa na watu wengine utaonekana huyu ni bikira safi. Jamani, unapokataa kugombana na watu ukawasamehe, uko kwenye kulinda ubikira. Akikukanyaga mtu tu alafu asikuombe samahani akakucheka, usigombeze wala usipige konde, samehe, tunza ubikira, tunza ubikira, tunza ubikira. Usidanganye, usidanganywe ukadanganyika. Tunza ubikira, kwa sababu Yesu Kristo anapokuja anatafuta kunyakua walio bikira safi. Hakuna majaribio ya uchafu mbinguni. Takataka zote zinaishia duniani. Kinachotoka hapa kwenda juu ni kile kilicho safi, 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 safi.